Kuna mambo ambayo ilibidi yabadilike ili Yesu awe kuhani mkuu. Kwa nini? Kwa sababu kwa kanuni ya sheria hakuna kuhani aliyeruhusiwa kutoka nje ya kabila la Lawi. Kabila pekee iliyotengwa itoe makuhani ni Lawi. Yesu hatoki Lawi, anatoka Yuda. Hiyo transition hiyo, nini kimefanyika mpaka Yuda awe kuhani mkuu? Unisikilize vizuri. Naomba tusome. Binti yangu jipe moyo Joyce. Yesu hajafa, yu hai milele. Basi kama ukamilifu ungalikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, in the pattern of Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatilika kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. Na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia hivi, Bwana ameapa wala haghairi, wewe ukuhani milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamujao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na ukuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na wa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, ikisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Tuseme amina. Mkazo wangu, familia ya Genywa na familia ya Nyirenda, Yesu ni kuhani wetu mkuu. Tunaye kuhani milele asiyeonja mauti, ambaye yuko mkono wa Mungu wa kuume akituombea. He's interceding. Kwa hiyo Mungu yupo, awe mchungaji mwema kwa maisha yenu. Ukuhani wa Yesu Kristo. Kifupi sana kwa dakika moja. Kitabu cha Waebrania ambacho mwandishi hajulikani, japo kwa hisia na wanatheolojia wanataka kumhusisha Paulo, lakini tunajifunza kwamba where the Bible is silent, keep silent. Mahali Biblia imenyamaza, nyamaza. Maana hatuko kuilazimisha Biblia iseme isichosema, bali tunataka kuisikiliza itupe inachosema yenyewe. Asante Doctor. Mungu akubariki. Sasa ukuhani wa Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania ndicho kinamuinua Yesu juu, kinaueleza ujuu wa Bwana Yesu, supremacy, superiority, ya kwamba yeye yuko juu ya yote. Hilo peke yake linanitia moyo ya kwamba wajapobadilika wote, wajapogeuka wote, Wajapo nikataa wote kama kupo kukataliwa, ninaye kuhani milele. Akinikubali yeye yatosha. Na sihitaji ridhaa ya mtu yeyote kuihubiri Injili. Yesu akisha nikubali inatosha. Kwa hiyo nataka niseme Joyce pamoja na familia yote ya wafiwa, tunaye kuhani mkuu milele. Kwa hiyo tuko salama. Tukishakuwa na kuhani mkuu tuko salama, tuko salama, tuko salama. Mwandishi wa Waebrania ameanza kwanza kwa kuonyesha Yesu ni juu, ni bora kuliko nani. Sura ya kwanza anamuonyesha Yesu ni bora kuliko malaika, ya kwanza na ya pili, ya tatu ni bora kuliko Musa, ya nne ni bora kuliko Yoshua. Na humo ndani ya sura ya 4 anaitangaza Sabato ambayo Yesu amekuja kuiweka, kuileta, mstari wa 7 mpaka wa 10. Sura ya 5 mpaka ya 7 anauongea ukuhani wa Yesu Kristo akilinganisha na ukuhani wa Lawi. Na sura ya 8 analionyesha agano la Yesu lilivyo bora kuliko maagano yote yalivyowahi kutokea. Is a better covenant. Yani kama kipo kizazi chenye bahati ni hiki kizazi ambacho ni kizazi cha agano jipya. Sema amina. Kwa hiyo mwambie mtu yeyote anayeleta ujinga wa kwamba sijui wewe walipokuchukua, walikuroga, wameweka na maagano, mwambie hakuna anayeweza kuweka agano na mimi yeyote. Ninalo agano moja ambalo ni la Yesu Kristo. Hatuna maagano mengine. Tuseme amina, watu wa Mungu wa Dar es Salaam, sema amina. Lakini sura ya 9 mpaka ya 10 anauinua ukuhani wa Yesu kuwa dhabihu zake ni bora kuliko dhabihu zote za agano la kale. Lakini hapo hapo sura ya 9 anauinua ukuhani wa Yesu kuwa hema yake aliyoingia Yesu kutoa dhabihu ni hema bora kuliko hema zozote zilizowahi kutokea duniani, kuanzia hema ya kwanza ya Adam na Eva baada ya kufukuzwa Edeni, yani family altar ya kujenga vimadhabahu vya mawe mpaka mwaka 1945 BC Musa anapojenga hema ya kukutania pale mlima Sinai. Nataka nikwambie inapofika pale Calvary, hema zote zikavunjwa na pazia la hekalu likapasuka. Sema amina. Yesu akaingia hema ya mbinguni sio ya duniani, ndipo alipokwenda kuweka damu yake ya sadaka. Useme amina kama unanielewa. Haleluya. Na anamaliza sura ya 11 kutuonyesha mashahidi walioamini, na 12 anatoa wajibu kwa muamini, na 13 anahitimisha kwa kusema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake dunia inaweza kubadilika, sayansi inaweza kubadilika, hata wa assemblies wanaweza kubadilika, lakini Yesu hatabadilika. Nikisema wa assemblies wanaweza kubadilika, watu wananiangalia. Yes, mnaweza kubadilika. Unafikiri assemblies yangu ya miaka 50 iliyopita na ya sasa hii mlionao ni photocopy? Ala, unafikiri utani? Ni photocopy. Lazima mna kazi kubwa ya kutafuta original. Sijui mmepotezea wapi. Sasa nikupeleke ukuhani wa Yesu. Kwa nini unakuwa bora kuliko ukuhani mwingine wowote? Moja, mfumo wake wa ukuhani, mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mfumo wa ukuhani wa Yesu ni mfano wa Melkizedek. Na neno Melkizedek, maana ya jina lile, hana baba, hana mwana, hana mwanzo wala hana mwisho. Maana yake ukuhani wa Yesu sio wa mfumo wa Lawi, ni mfumo wa Melkizedek. Kwa hiyo that's a great shift. Semeni amina sasa. Amina. Yes, munisikilize kwa makini kwa sababu kuna watu sasa wanachanganya theolojia mpaka wengine wanakomboa mzaliwa wa kwanza. Yani that is total depravity.
Yaani huelewi wewe kwamba sisi hatuna wazaliwa wa kwanza ambao wana sehemu katika mambo ya imani yetu. Hao wazaliwa wako wa kwanza wape njugu, wape dagaa, wape kuku, wape bata, wape nyumba. Sisi tuna mzaliwa wa kwanza mmoja, Yesu Kristo wa Nazareth. Kaka, yaani nakwambia ni kutokuelewa mada hii, kutokuelewa nafasi ya Walawi iko wapi katika Agano Jipya. Ukielewa nafasi ya Walawi hutasumbuka na mambo madogo madogo. Kwa hiyo ukuhani wa Yesu, haleluya, ni mfumo wa nani? Wa Melkizedek. Na Melkizedek ni kuhani, tena sio kuhani wa miungu, ni kuhani wa Elioni. Kiswahili Mungu aliye juu sana. Na kina Zedek walikuwa wengi. Hata sura ya 10 ya Joshua yuko Zedek mwingine. Haukuwa mzimu Melkizedek, he was a real person. Semeni amina. Semeni amina. La pili, njia ya kuingia kwenye ukuhani nayo tofauti, mfumo tofauti na njia ya kuingia tofauti. Haruni waliingia kwa kufata Torati, na kwamba akifa huyu anarithi mtoto, akifa huyu anarithi mtoto, kama ilivyoamuru nini? Torati. Na hatua zote za mtu awe kuhani lazima zifuate. Of course na Yesu alizifanya. Haleluya. Kwanza kanuni inasema lazima awe ndugu wa karibu, si ndio? Yes, na Yesu akachukua mwili, akauchukua mwili. Wewe, alichukua mwili Yesu. Ndio maana hatuiti reproduction swala la kuzaliwa Yesu, tunaita incarnation. Upate tofauti. Kama ungechukua damu ya Yesu kaipeleka kwenye DNA itasoma zero. Hana vinasaba vya Maria wala vinasaba vya nani? Vya Yusufu. Kwa sababu mko madaktari hapa. Yaani bila mbegu ya kiume na ya kike kuungana haiwezi kuzaa nini? Haiwezi kufanya mtu. Na hiyo mbegu ya mwanamke yenyewe haiwezi kuungana na mwili wa mwanadamu ili itunge umbilical ambayo wanarungana. Kwa hiyo hapo uelewe, yani Yesu yuko ndani ya tumbo, lakini damu ya Mariamu haijaingia mwilini mwa Yesu. Maana ingeingia kwa kanuni ya uwakilishi, damu yake isingekuwa haina hatia. Muelewe nyinyi, mnamtafsirije Yesu? Unamtafsiri Yesu kama mitume wengine wewe? Unajua biologically naweza kuprove Yesu ni Mungu biologically kabla ya Biblia. Haleluya. Doctor, hiki kizazi hiki kinataka theolojia. Hiki kimechanganyikiwa sana mpaka kinaenda kukanyaga mafuta. Hivi mliwahi kuona nguvu za Mungu zinapitia kwenye nyayo? Hamna akili. Au unachanganya vitu uanze kuoga. Tangu lini nguvu za Mungu zinapitia kwenye ngozi? Kwani imekuwa osmosis hiyo? Kuna diffusion. Hamna kitu kama hicho. Mambo ya Mungu yote ni kwa imani. Naongea ukuhani wa Yesu. Sasa kama njia ya kumwingiza Yesu kwenye ukuhani wa Torati zote zimegoma, anaingizwaje Yesu? Mambo mawili yamemuingiza Yesu kwenye ukuhani. Cha kwanza, kiapo. Mungu akaapa kwa nafsi yake akasema, wewe ukuhani milele. Na Mungu akiapa hakuna wa kubadilisha. Kwa sababu Mungu hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi, ila chochote anachofanya ndiyo sahihi. Ndio maana tunakubali hata kulala kwa Peter ni mapenzi ya Mungu. Huwezi kusoma Biblia na kusema Mungu umekosea. Biblia imuongozi Mungu, Biblia ni kiongozi kwako wewe. He can do whatever he wants. Ndio maana yeye ni sovereign, anafanya chochote. Yaani hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi. Sisi tunatakiwa tufanye vitu sahihi, lakini yeye chochote anachofanya ndio sahihi. Semeni amina watu hapa. Kwa hiyo ameingia kwa kiapo, akasema na apa kwa nafsi yangu, wewe ukuhani milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Cha pili kinachomuingiza Yesu kwenye ukuhani ni nguvu ni uzima usio na ukomo. Amesema pale mstari wa 15, Anaingia kwa nguvu ya uzima usio na ukomo. Maana yake nini? Kufufuka kwake ndiko kuna mqualify kuwa kuhani milele. Kama angekufa akabaki kaburini, Ukristo usingekuwepo leo, hatungehubiri chochote leo, tungekuwa watu wa aibu kuliko watu wengine wowote. Lakini kwa sababu amefufuka, yu hai milele na milele. Hatukiniuliza Magembe, tupe sababu kwa nini unamhubiri Yesu. Ninazo nyingi sana, lakini kubwa kuliko yote, makaburi mabilioni yana mifupa, lakini kaburi la Bwana wangu peke yake halina mifupa, halina mifupa, halina mifupa. Tena hapo huwa naongea kwa kuringa, nasema dini yangu mimi inapita dini zote. Waite wote maimamu manani, you call them, I'm ready to make an argument. Na sihitaji maswali. Ni jambo hili moja, Yesu wangu amefufuka. Kama unataka tuongee, mwambie wako afufuke kwanza, ndio tuzungumze. Siwezi mimi kujadili na mtu ambaye kiongozi wake kafa. Why waste time na marehemu? Mimi sihubiri habari za hayati Yesu, nahubiri habari za mwanaume peke yake ambaye wote wamelala, lakini yeye ameshinda kifo. Semeni amina, semeni amina. Hata mnaosumbuka na mihadhara, acheni utoto. Mwambie wewe huna agenda. Agenda kuu ni moja, Yesu hayuko kaburini. Kama unataka tuongee kwanza, ama ukubali wa kwako kafa na mauti imemshinda, halafu twende wa kwangu. Au kama unaumizwa nikisema wangu yuko hai, mwambie afufuke naye. Kwani sasa ni muda wa kubishana bwana, wakati is a reality. Mpaka kaburi liko pale Yerusalemu, liko wazi mpaka kesho. Tunabishana na nani? Nilikuwa naongea na mtu mmoja, haleluya, mtu wa dini kali sana, unanisikia? Sasa hiyo nisiongee sasa, maana najua niko online, niko naonekana na wengi. Siku nyingine nitaongea. Haleluya. Maana Watanzania ni wastaarabu, lakini haturuhusu ustaarabu pia utunyamazishe. Tuna kikomo, tuna kiwango. Sio wastaarabu mpaka tunakuwa wajinga. We cannot be blind loyalist. Never. We are not blind loyalists. We are loyal, but we cannot be blind loyalists. Hamna kitu hicho. Haleluya. Sasa mambo hayo mawili yamemuingiza Yesu, na ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza, sio kwa kuzaliwa, kati ya walio kufa. Is a firstborn among the dead. Na ndio anayehitajika kwamba aliyeshinda kifo akafufuka, na alipofufuka kifo chake tayari kinageuka kuwa kifo cha kawaida, kinakuwa kifo cha ukombozi, kinageuka kuwa sio kifo cha kawaida, kinakuwa kifo cha upatanisho, kinageuka kuwa sio kifo cha kawaida, kinakuwa kifo cha mmoja kusimama mahali pa mwingine, kinageuka kuwa sio kifo cha kawaida, kinakuwa ni ushindi kwa kila aaminiye. Kwa hiyo Yesu is our firstborn. Semeni amina. La tatu, naenda haraka haraka tunamaliza. Mwanangu Samuel usipate tabu. Namaliza ili tukamzike Peter. Na hili sasa ndio kivumbi. Amina. Ili jingine 15 mpaka 21. Ili nyingine 22 mpaka 28. Sasa hilo ndio namalizia. Amina. Hapa ndipo Wahehe wanasema kwenye rutata. Umeelewa? Yaani cream. Amina. Kwamba ili Yesu awe kuhani, mambo gani yalitakiwa yafanyike? Maana anatoka Yuda. Kwa hiyo sasa nisikilize, la kwanza ambayo ilibidi lazima lifanyike, ilibidi ukuhani mzima ubadilike. Kwa hiyo ukuhani umehama kabisa toka Lawi, umehamia wapi? Yuda. Hilo ni jambo kubwa sana, ukuhani ubadilike. Na sasa ukuhani ukibadilika, mambo yafuatayo lazima yabadilike. Cha kwanza, agano lazima libadilike. Huwezi kufanya agano na ukuhani mwingine. Agano lazima libadilike. Usikilize vizuri mpendwa, haleluya. Na agano likibadilika, lazima dhabihu zibadilike. Lazima dhabihu zibadilike. Na kwa Kwa sababu hiyo dhabihu, sadaka ya kuteketezwa, sadaka za amani, sadaka ya dhambi, sadaka ya unga, sadaka ya hatia, zote zikafutwa mpaka siku ya upatanisho, zote zikakamilika ndani ya sadaka hii moja tu, once for all, yani hii moja tu, yani moja, sio mbili. Sasa watoto wangu, niseme nanyi watoto wangu, wengi wenu kiroho, maana mwaka wa 55 mimi sasa hivi niko kwa Yesu. Sasa ni mtoto mimi. Uwe unaelewa pia anayeongea ni mtu mzima eh? Oho. Si wengi tu ni watoto wangu hapa wakuzaa mwenyewe. Sasa mnisikilize. Amina. Sasa leo kama ni sadaka ngapi Yesu alitoa? Sadaka ngapi? Ni moja tu kwa ajili ya vitu vyote na vizazi vyote na watu wote na marika yote na culture zote. Sadaka hii. Sasa hiyo sadaka ya kuvunja laana mnaitoa wapi? Na hiyo sadaka nyingine ya ukombozi mnaitoa wapi? Na hizo ibada za ukombozi, deliverance, mnazitoa wapi? Can you be redeemed without being delivered? Acheni maneno na wasomi, naomba muwe makini. Don't be easy going. Huwa na wa challenge wasomi mupo, madaktari mpo na maprofesa. Faith is not foolishness, it is reasonable. It's not foolishness. Sio tu amesema eti mradi amejiita mtumishi wa Mungu unafatafata tu. You must question. Lazima aulizwe. Lazima muulize kwa nini. Sisi watu wa hermeneutics hatupokei kitu mpaka nijue why. Kwa nini? Kwa sababu gani? Na itakuwaje after that? What are the consequences? Hatupokei tu. Faith is not foolishness. It is reasonable. Mtu mmoja akatangaza, muje Jumapili, halafu muje na nywele, muje na kucha zenu. People went with their kuchas. Nikasema hivi watu wana akili wa Tanzania. Yaani jamaa anatangaza tena wala hajifichi, muje kwenye ibada ya kukanyaga mafuta na kumwagiwa chumvi. And the people here are educated people, PhD holders. Anabeba chumvi, yani anakuwa very foolish. Muulize, mimi nilitoka kwenye uchawi. Mmoja ya uchawi uliokuwa ndani ya nyumba yangu ni uchawi wa kunena kwa lugha. Yaani akiingizwa ndani mtu yule mchawi kwa mchawi mkubwa anawekewa kitu wapi? Kichwani. Akitoka huko ananena kwa lugha. Ilibidi nipate shida sana na wachungaji wanaponiambia kunena kwa lugha. Kule nilinena kwa lugha na huku mnataka ninene lugha gani? Do you want to bring back that kunena kwa lugha niliyoiacha? Wengi wa Tabora mnaelewa Waswezi. Wangapi wa Tabora hapa? Yes, Waswezi si mnawajua? Yes. Sasa ilibidi mwalimu wangu apate shida. Yaani lazima ainterpret kwanza kunena. Kunakosema kunena hapa, what type of kunena, akutafsiri, maana kunena kuko kwingi. Umenielewa? Halafu lugha, ainieleze lugha. Lugha ziko nyingi na tafsiri ya neno lugha ni nyingi. Kuna lugha kwa maana ya silabi, kuna lugha nyingine ya vitendo, gestures. Ziko lugha nyingi tu. Uso huu na lugha mbali mbali nyingi. Lazima atafsiri. Wewe akisema tu Yesu alinitokea usiku, nakwambia alikutokeaje? Alikuwa na sura gani? Na usiku wewe ulikuwa katika hali gani? You should interpret all those. You must interpret every aspect, bwana. Semeni amina wote. Pungeni mikono sasa. Amen. Amina wapendwa. Lakini nikatambua, na cha kwanza ambacho kikanifanya nimuogope Yesu, mizimu niliyokuwa nayo na uchawi hasa wa baba yangu. Mzee Masunga amechoma uchawi wa baba yangu. Aliuchoma ile pembe, aliichoma masaa mangapi? Matatu. Anachoma inageuka inakuwa mpya, anachoma 3 hours. Ilipoungua mzee aliamka asubuhi saa 12 aliwagongea ngengengenge, anauliza, wewe mtoto uko hai? Akasema, mzee kuna nini? Niko hai. Ndipo akatangaza sasa na akubali Yesu ni mwanaume. It wasn't easy. Sasa moja ya kitu ambacho nilimwona Yesu ni mwanaume, Ni ule uchawi ambao najua ulikuwa ndani ya nyumba yangu. Maana mnaelewa wachawi mashuhuri wa kwanza ni nani? Mwana Marundi, anafata Ruzuba Wanata, anafata baba yangu. He was the third in Sukumaland. Sasa nimeingia kwa Yesu, hakuna mzimu ulionifuata, hata kunipapasa, hata kunigusa, hata kuninyemelea, hata kuleta bundi, hata kuleta nyoka, hata kuleta jongoo. Sasa leo nashangaa Wakristo wanaimba na kwaya, wananyolewa usiku nywele. Wakristo wanaimba na kwaya, wanachanjwa chale. Ulishaanguka siku nyingi wewe huko jenezani. Si mnanisikia? Atanyoa wapi? Yaani wewe nikwambie, unaye Yesu, eh? Yesu huyu amekufanya upya, amekuhesabia haki, halafu amekutakasa, halafu amekuingiza kwenye familia yake, halafu yuko ndani yako. Umelala, mchawi anakuja anakunyoa na kiyesu chako moyoni. Una Yesu wewe? Mungu awabariki. Pungeni tena mkono hivi. Sasa dhabihu zikibadilika, lazima na sheria zibadilike. Ndio maana sheria zote zinazohusu maadili Yesu akazifanya upya zote. Biblia inasema, Torati ilisema usizini, Yesu akabadilisha akasema kila mwangaliaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini. Torati inasema ya kwamba usiue, lakini Agano Jipya sheria inabadilishwa, inakuwa kila aonaye hasira ameshaua. Uangalie wewe, viwango vya neema viko juu ya viwango vya Torati. Ndio maana hatuwezi kuishi chini ya neema, kwa sababu we are above the requirements of grace are higher than the requirements of the law. Ukimvaa Yesu ukaanza kuishi katika viwango vya neema, yani you triumph, unaishi yani tamaa, utatamani lini, utazini lini, Sasa leo watu wanazini, utafikiri wana vifafa. Si terrible. Namaliza nikwambie tena. Amina. Sheria ikibadilika lazima na destiny ibadilike. Lazima na pale tunapoenda pabadilike. Israel walikwenda wapi? Kanani. Na sifa ya Kanani inanifurahisha vipi? Sifa ya Kanani pekee Mungu aliyoisema wanaoifuata ni nini? Maziwa na asali. Jamaa wanapambana kwa ajili ya maziwa na nini? Na asali. Wanapigwa mpaka wanafia jangwani kwa ajili ya kutafuta maziwa na nini? Na asali. Na maziwa na asali yenyewe sio wanayakuta, anatoka menyewe. Wapate tabu mpaka wavunje vunje milima ya Golani, wakanunue udongo nchi nyingine, wamwagie juu, ndipo maziwa na asali yatoke. Lakini sisi tunakwenda mji wa mbinguni ulioandaliwa. Semeni amina. Semeni amina. Namaliza kwa kusema haleluya, amina. Yesu wetu yuko juu kuliko vitu vyote. Yesu wetu yuko hai milele na milele.